Jipende, jithamini, jijali, hivyo ndivyo utakuwa na amani, furaha na utulivu. Please usisahau kusubscribe channel yetu kwa mara kwa kwanza na kutufollow pia. Kama furaha yako na kipaumbele chako ni kupendwa na kila mtu, ni wazi kwamba utaonekana hauna maana yoyote mbele ya kila mtu. Ikiwa furaha yako ipo kwenye kusifiwa, ni wazi kwamba maisha yako yatakuwa magumu sana pale ambapo hakuna mtu yeyote ambaye anakusifia. Ikiwa furaha yako ni pale ambapo mwanaume au mwanamke wako anapokuletea zawadi, ni wazi kwamba maisha yako yatakuwa magumu sana pale ambapo mwenza wako akianza kukupuuza kwa makusudi. Ikiwa furaha yako ni kuona mwenza wako anakupigia simu mfululizo na kutuma SMS mfululizo, ni wazi kwamba maisha yako yatakuwa magumu sana pale ambapo mwenza wako atakaa kimya muda mrefu sana bila kupokea simu zako na bila kujibu SMS zako. Heshima yako na furaha yako huondoka pale ambapo unakuwa tegemezi. Haina maana uwe na kila kitu, la, bali ikiwa furaha yako umeiegemeza kwenye maamuzi ya mtu mwingine, unakuwa unampa mwenzako nguvu ya kuitawala furaha yako vile ambavyo anataka yeye. Ukiwa na furaha kisha mwenza wako akiwa na furaha, nyote kwa pamoja mnakuwa na furaha. Lakini ikiwa mwenza wako yupo na furaha, wewe hauna furaha, utakuwa mzigo kwa mwenza wako ili akupe furaha ambayo umeshindwa kujipatia wewe mwenyewe. Ikiwa upo na furaha lakini mwenza wako hana furaha, wala hataki kufanya kazi yoyote ili awe na furaha, badala yake anataka wewe ujitoe mhanga kuhakikisha anakuwa na furaha, ni wazi kwamba ugomvi na migogoro itakuwa inaibuka mara kwa mara. Ikiwa hauna furaha na mwenza wako hana furaha, kisha mnataka kufarijiana, kwa sababu hiyo ni rahisi kuibuka ugomvi wa mara kwa mara. Tuangalie mifano ifuatayo. Namba 1, hauna furaha na vile vile mwenza wako hana furaha. Umeona kwenye movies na tamthilia watu wapendanao wakiwa na furaha. Hivyo unataka kumbadilisha tabia mwenza wako ili akupende kisha akufurahishe. Unaweza kufanya yafuatayo. Kumnunulia zawadi ili akushukuru, aseme asante, akusifie, akuite majina mazuri, lakini mwenza wako anakuwa na chuki, kinyongo, wivu, kisirani, gubu, uchoyo, binafsi, anapenda ugomvi na migogoro. Badala aonekane mwenye furaha, anaanza kuzitoa dosari zawadi zako. Anakukosoa sana, anakushusha thamani. Badala ya kuwa mwenye furaha kwa zawadi umemnunulia, unaanza kujisikia upweke uliopitiliza. Kisha unajuta, unaanza kujilaumu na kujichukia. Hali hii huwa inatokea sana kwa watu wenye huruma kupitiliza, ambao huwa wanafanya furaha ya wenza wao kuwa kipaumbele kuliko furaha yao. Namba 2, hauna furaha lakini mwenza wako yupo na furaha. Hivyo mara kwa mara unaanza kumlaumu, kumkosoa, kumtukana, kumkashifu, kumkaripia, kumgombeza, kumtangaza vibaya. Unakuwa na chuki, kinyongo, wivu na gubu kwa sababu wewe unateseka kwa upweke uliopitiliza. Kisha unatamani mwenza wako aifanye furaha yako ni kipaumbele chake, kwa sababu wewe huwa unaifanya furaha ya mwenza wako kuwa kipaumbele chako. Ukiona mwenza wako amependeza na anaonekana mwenye furaha, unakuwa na wivu sana kwa kuhisi amepata mwenza mzuri zaidi yako. Hata akikwambia hana mwenza mwingine zaidi yako, haukubali. Mwisho wa siku unazuka ugomvi wa mara kwa mara. Itaendelea, usikose sehemu ya pili. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakini unahitajika.